Na baraka iko, nimalizie hapa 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 hapa, baraka iko katika mmoja katika watu wa Kimombasa alikuwa atamani mtoto, basi nikamwambia ndio Mambrui pale kipembeni, nikamweka pale. Akija yeye asema mimi siko tohara, nikamwambia wewe ingia, akaketi pale, mimi nikasonga hapa kwa Sheikh Said, nikamwambia huyu mama amekuja hapa kwa lugha ya Arabi, huyu ametoka huko kutawasali hapa, atamani mtoto. Haya basi tukaomba ya kuomba, nikamwambia lakini kwa sharti utakapopata mtoto usimnyoe, utakuja kumnyolea hapa. Wallahi akenda akitia Fatiha, mambo yamekuwa sawa sawa. Asaraha tukamnyoa hapa. Sasa watoto ambia vipi mambo hakuna bana. Sasa ni mtana ni usiku. Utaniambia mimi sasa pahua. Sasa ni usiku, sio zengia ngumi wewe.
Dua ni ibada. Maadamu kuwa dua ni ibada, haifai kuelekezwa dua, yani maombi, kuelekezewa mwingine yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ni kama vile swala, kama vile saum, kama vile az-zaka. Usije ukaswali kwamba mimi namswalia fulani ili swala yangu aipeleke kwa Allah, kwamba wewe wamswalia bwana fulani mkubwa huyo ili swala yako aipeleke kwa Allah, kwa sababu yeye yuko karibu na Allah. Hakuna utaratibu huo katika sheria. Fasalli li rabbik, swali kwa ajili ya Mola wako tu. Wanhar ay li rabbik, na uchinje kwa ajili ya Allah Mola wako tu, na si kwa ajili ya mwingine. Hakuna ambaye yuko karibu na Allah anayepokea ibada za watu ili azipeleke kwake. Na hivyo hivyo maombi, maombi yako yanyanyue, nyanyua mikono yako fi jawfi al-layl au fi an-nahar, katikati ya usiku au katika mchana, katika wakati wa shida au katika wakati wa raha. Mwambie ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, muombe Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Nyanyua mikono yako, muombe yeye peke yake, na wala usimshirikishe katika maombi mwingine yoyote. Na ukifanya hivyo utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hii. Na nyinyi mnafahamu madhara ya ashirku billah. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq wassalam. Acha kuabudu mizimu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tad'u min duni llah ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Usimuombe, usiombe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hawezi kukunufaisha wewe wala hawezi kukudhuru wewe. Jumla hii haikuja kuwa ni qaid, kwamba ni kifungu au ni sharti. La, huo ndio waqi na ndio hali ilivyo. Huyo unayemuomba kinyume na Allah hawezi kukunufaisha wewe wala hawezi kukudhuru wewe. Fa in fa'alta, na ukifanya hivyo, ukifanya wewe jeuri, ukakeuka mafundisho haya, ukajiona wewe wajua sana, ukafanya hivyo, ukenda ukatambika kwenye mizimu, fa in fa'alta fa innaka min adh-dhalimin, ukifanya hivyo wewe utakuwa ni katika watu madhalimu, kwa sababu umeitoa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anastahili kuabudiwa peke yake, ukampa makhluq. Dhulm, wa inna shirka la dhulmun adhim. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika shirki ndiyo dhulma kubwa. Sasa Allah anakupa mwongozo, anakwambia wa yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Na iwapo Allah subhanahu wa ta'ala akikupa wewe madhara yoyote, akikutia wewe dhara lolote au madhara ya aina yoyote, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha madhara hayo ila yeye. Kwa maana ya kwamba usimuombe mwingine isipokuwa yeye. Na ukitaka kufanya sababu, fanya asbabu za kisheria zinazokubalika, usifanye sababu za haramu. Na miongoni mwa sababu za haramu ni kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kuingia katika jambo hilo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamuhesabu mwenye kufanya amali hizo kuwa ndiye mpotevu nambari 1. Namba 1 anasema waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, hakuna mpotevu aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuomba mtu ambaye hawezi kumuitikia mpaka kiyama, hata kama atagaragara hapo mpaka kiyama kinasimama, hawezi kuitikiwa maombi yake. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun. Na hao wenye kuombwa hao kwa yale maombi yao, hao waombaji hawala hawajui wenyewe, wala hawajui